Unawezaje kuwa full time content creator? Tunaona hizi social media watu wanafanya mambo mazuri kwenye social media na baadaye wanaanza kulipwa katika social media, na wengine wanaacha kazi zao wanafanya kazi za content creation kama full time employment yao. Sasa mimi ni mmoja wa watu hao ambao sasa hivi wanafanya content creation kama full time. Mwaka 2022 mwezi wa 6 tarehe 16 niliweza kuresign katika kazi yangu na kuweza kujikita zaidi katika personal business yangu ambayo inaanza katika masuala content creation, baadaye unakwenda katika vitu vinginevyo ambavyo ni product ambayo asili yake ni content creation. Sasa inategemeana mtu na mtu, lakini kubwa zaidi ni kwamba kabla hujafika katika level kusema kwamba nataka nifanye kama full time, kitu cha kwanza na cha msingi ni kuhakikisha kwamba unaweza kuwa ni mtu ambaye umeweza kufanya katika part time basis, then unakwenda kama full time basis. Lazima uanze kidogo, uende taratibu kwenda juu. Sasa lazima kwanza uangalie wewe una sifa zipi, una uwezo upi, vile vitu unavyovijua, vile vitu unavyovipenda, vile vitu unavyoviweza kuvifanya, anza kuvifanya katika social media in a small way, then taratibu anza kwenda juu. Itafika katika level fulani unasema kwamba bwana, hapa naweza nikafanya mimi kama mimi. Umeshajenga jina lako. Sasa kabla hujaanza kujenga jina, lazima ujue ninafanya social media zipi. Anza na social media zile ambazo zinakupa hela direct. Kwa mfano mojawapo, anza na YouTube channel. YouTube ukifikisha tu subscribers 1000 na watch hours 4000 una qualify kuanza kuwa unalipwa. Sasa nategemea jinsi gani unavyoweza kupata hizo hela katika mazingira hayo hapo. Kitu cha pili, kama una Facebook account yako, hiyo personal page yako, nenda kwenye page yako, personal page, create a Facebook page, not Facebook profile, Facebook page. Video unayoitengeneza kwenye YouTube, ile video ipost kwenye Facebook page yako. Baadaye Facebook ukifika watu 10,000 followers, ambao Facebook ni rahisi kuwapata tofauti na YouTube, utaanza kulipwa katika mazingira kama umequalify. Then unakwenda katika level nyingine, level ambayo ni kwamba unakwenda kwenye Twitter. Twitter imetangaza kuanzia mwaka huu 2023 wanaanza kulipa na wenyewe. Anza kuposti kwenye Twitter, posti video yenyewe ile pale, the same video. Unapotumia TikTok, unapotumia Instagram, kwa sasa hivi ni mpaka mtu adonate kitu fulani, au kwenye upande wa Reels ni kwamba ni mtu fulani akachia kudonate, mtu amekupa tangazo lake ulitangaze, au ni kwamba ukiachilia hapo, kitu kingine ni kwamba mtu ni kwamba ukiwa katika baadhi ya nchi, baadhi ya Reels zinakuwa monetized, lakini katika nchi nyingi za Kiafrika huwezi kumonetize Reels at the moment. Kwa hiyo unavyo grow kwenye TikTok na kwenye Instagram, usitumie nguvu kubwa sana kama unataka kuitumia kwenye YouTube na Facebook page au na Twitter, kwa sababu ni kwamba ukitumia nguvu yako kubwa kwenye Instagram utapata likes nyingi, utapata views nyingi, lakini hazina hela. Kwa you are wasting your time in my opinion. Yes, kuza pale, lakini wa convert wale watu kwenda katika YouTube yako, kwenda katika Facebook page yako. Tumia hizi zote kuwa na consistency of building your legacy, building your company. Na vile vile unavyokwenda kufanya hizi social media, from day one lazima uamue kwamba ninapofanya hizi social media, malengo yangu ni kumonetize, kuwa na business mindset kichwani kwako. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kwanza cha kufanya. Anza kujenga taratibu in a part time basis. Kama ni at least siku moja, anza kuchukua kwamba kila siku moja chukua saa moja yako, learn something new on your area unayoijua, jinsi ya kutengeneza hizo video. Unatumia tu simu yako, au kama huna haja kununua kamera kwanza, tumia tu simu yako, tumia tripod au shika tu simu mtu akurekodi, anza kurekodi. Hakikisha kila siku unarekodi video moja, post kwenye social media, post katika mazingira hayo. The more unapopost kila siku, unapost video 360, 400 kwa mwaka, Na kuguarantee ni kwamba kila mtu ataona mtu uko serious, utaona following, subscribers, viewers, money inakuja kwako. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kwanza cha msingi cha kukifanya. Kitu cha pili sasa, kupitia kile unachokitangaza kila siku, unachokifanya kwenye social media, kichukue kile kitu kipeleke katika level nyingineyo. Kwa mfano, mimi kwa sababu nazungumzia video za mambo ya scholarships, mambo ya relocation kwenda katika nchi mbalimbali, nina vitabu nimeandika kwenye hivyo vitu, nina vitabu vya scholarship, ninaandika vitabu kuhusiana na Green Card Lottery, ninaandika vitabu kuhusiana na kuanza na kufanikiwa nchi za ughaibuni. Kama wewe unafanya video za mambo ya upishi, anza kuandaa kozi za upishi, andaa kitabu cha upishi, recipe book. Watu wengi wanapokuwa katika YouTubers, kwa ajili ya kupata hela ya YouTube, wanapata hela kupitia vitu vinginevyo ambavyo wanapata kupitia ile YouTube yao. Kwa hiyo na wewe unaweza kufanya kitu kama cha namna ile pale. Tengeneza course online, tengeneza course, watu wanakuja, kama ni sehemu fulani unawafundisha, kama ni kupika unawafundisha, kama ni social media strategies, kuna watu na videos mambo ya kutengeneza social media, vitu vya namna ile pale. Nafahamu content creators wengine ambao wenyewe huwa ni wanaita influencers ambao wanakuwa wanafanya zi travel content, wana partner na mahoteli, wanalipwa na mahoteli, wanalipwa na kampuni mbalimbali kuonesha product zao. Wengine ni kwamba wameweza kutengeneza nani trips za kusafiri, kuwapeleka watu Zanzibar, kuwapeleka watu labda mlima Kilimanjaro, wanaandaa content za namna ile pale, unawalipa, wanakuandalia vile vitu. Kwa kupitia social media yako, how do you gain something extra kupitia social media yako? Hicho ni kitu kingine ambacho inabidi ukizingatie. Kuna wengine wanaweza kuuza t-shirts, wanauza vile vikombe, mugs kwenye YouTube. Kuna sehemu ya kutengeneza store, hivyo vitu unavitengeneza vile vile vinauzwa moja kwa moja, wala vigusi. Kwa hiyo wapo wanafanya vile. Kuna wengine wana partner, either unapitia na Amazon au wengine unapitia ma store nyinginezo, unapata affiliate links kwamba nimevaa hii t-shirt au nimevaa hii hoodie, hii hoodie nimenunua labda kampuni fulani. Ukitaka kama namna hii, unachukua affiliate link na kampuni fulani unaweka pale, kila mtu akinunua labda unapata $1, $2, inategemea unauza ngapi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo inabidi vifanye. Then kuna wengine wanakuja kujenga services mbalimbali kutokana na vile wanavyovifanya. Mfano mimi au watu wengine wanafanya kitu kingine. Mfano mimi ninafanya service ya consultation kupitia ninachokijua hiki hapo, unanilipa, you have one on one meeting with me, we go through, au kama nakusaidia kufanya application process fulani unanilipa. Kwa hiyo inaanza taratibu, hela inaweza kuwa ni inaenda juu na chini, lakini itafika katika kipindi itaanza kwenda juu katika mazingira hayo hapo. Kwa hiyo sio kwamba tunakurupuka leo unaenda full time, unaanza taratibu, unajenga, unazidi kulearn, lakini with time unajipa timeline ufikie mazingira ya kuwa full time katika mazingira hayo hapo. Kwa hiyo kama wewe ni mmoja wa content creators, yes, it is possible at one point kufika kuwa full time, tofauti na unavyodhania kwamba lazima ufanye vitu kama ni kupoteza muda. No, watu wanafanya hii serious, na kuna watu wanapata hela kubwa ya kutisha mno tofauti unavyodhania katika mazingira ya content creation.